Hii ni Mtoro TV.
Lakini pia ibada ya hija miongoni mwa hikma zake tahdhibu nafsi albasharia, hija inazitengeneza nafsi za watu, na mtaona kila ambaye hajakwenda kuhiji, tukiwa kule Maka hotelini, nitakuuliza baada ya kuingia pale unataka kuanza tawafu, ni mazingira gani alikuja? Utaniambia tusheke machozi alimtoka. Labda awe ndo kashakwenda hija sana kama sisi. Maanake mimi tokea nikiwa chuoni kule nasoma mwaka 2009 mpaka 2020, kila mwaka naenda kuhiji. Kwa hiyo inawezekana kidogo ikawa yale machozi yako mbali, lakini mimi na wewe ukifika utaona namna gani nafsi yako, si tu ile kuiona Alkaaba, namna nafsi inavyojiweka sawa kuona sasa nimefika mahala gani. Hija inatengeneza nafsi za watu. Sasa wewe ukienda ibada ya hija halafu unarudi hapo uko vile vile, basi tutabidi tujiulize maswali mingi sana. Pia miongoni mwa ibada ya hija, tukiwa ibada ya hija, hija ina kawaida tadhkiru bil akhira, inatukumbusha akhira, wa wuqufi al-ibadi baina yaday Allahi ta'ala yawm al-qiyama. Pia ibada ya hija inatukumbusha namna gani watu watakavyosimama mbele ya Allah. Wewe ukitaka kujua namna gani watu wanavyokuwa akhera na wanavyosimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Arafa, pale unaona weupe tu kidogo, kina mama watakuwa na vazi lao lile lile, lakini asilimia kubwa, asilimia 99 ni weupe. Watu wapo kama walivyo. Mtu kavaa nguo yake nyeupe haina kitu chochote ndani, na namna watu walivyosimama, ule mkusanyiko wa watu, yani unavuta picha. Hii ndio kama picha ya akhera. Tunaambiwa kwa akhera tukifufuliwa tutasimama katika uwanja mmoja, na ndivyo siku ya Arafa. Kwa ile hija inakukumbusha wewe na kisimamo cha Arafa, na inakuletea picha wewe ya siku ya akhera na siku ya Kiyama, na sana siku ya Arafa, na mtakwenda kuona namna gani hija inatukumbusha katika maeneo hayo. Lakini pia ibada ya hija, moja ya mafundisho yake na hikma zake, tarbiyatul umma ala maani alwahdati sahiha. Hija inaulea umma kule, hija inatulea sisi kutufundisha maana ya watu kuwa wamoja. Wallahi, utamkuta mtu katoka Tanzania anaongea na Mchina, anaongea na Mjapani, anaongea na Mhindi, anaongea na nani, bora mjuane lugha tu. Tena kuna wakati mwingine hata lugha hamuelewani, lakini mnazungumza. Naam, mnazungumza. Utakuta mtu kaja tu bwana anakusalimia anakubusu kichwa. Yaani watu wanakuwa kitu kimoja, mtu hajali ukatoka wapi, hajali rangi yake. Kwamba ibada ya hija inatulea sisi kuwa tujifundishe namna ya kuwa kitu kimoja, yaani moyo mmoja unakuwa katika viwiliwili vingi. Tusiwe moyo, yani nyoyo nyingi ziwe katika kiwiliwili kimoja, umoja. Sasa wewe ukienda kule ukifanya ibada ya hija, alafu ukisharudi hapa tunakuona huna umoja na Waislamu wenzako, tutakushangaa. Hija imekuleaje wewe? Mbona nafsi yako imerudi kama ulivyoondoka? Nilitoa mfano siku moja tukiwa Muzdalifa, tulitoka Arafa tukaja Muzdalifa, ilikuwa ni mwaka 2015. Kule kuna vihema vinauzwa, vinakaa watu wanne mpaka watano ndani. Yaani ukikaa kama lile hema lina Zungushwa pale nguo yake na juu, yani upati jua wala mvua. Alikuwa Msudani na mke wake. Tumefika Muzdalifa, ikawa ni msimu wa mvua, mvua nyingi, ikawa watu wamekaa na wamesimama simama, sababu Muzdalifa hakuna mahema. Muzdalifa mtakwenda kukuona, yani kupo kama vile uwanja wa mpira vile, ni sehemu kubwa, pengine ichukue hii sehemu kutoka hapa mpaka Mbezi huko, ni Muzdalifa hiyo, na watu wako eneo hilo. Ukitoka zako Arafa unakuja pale saa 12 ama saa 2 za usiku, saa 1 unaingia pale wewe na kijimswala chako unakiangusha unalala. Kuna mmoja aliniuliza hivi, shekhe, kwa nini hapa hapana mahema kama Mina na Arafa? Tukawaambia hawa wanachokifanya wenzetu, kila ambacho Mtume alikifanya yeye mwenyewe kafika pale Muzdalifa hakuweka hema na wao hakuweka mahema. Lakini Mtume alipofika Mina aliweka hema, alipofika Arafa akawekewa hema, Muzdalifa alikataa kuwekewa hema, alikaa vile vile na wao isipokuwa miundombinu, mashallah, vyoo vya kumwaga vipo, maji mengi ya chooni ukifika, misikiti ipo, hospitali zipo, isipokuwa huduma ya mahema pale hakuna. Sijui tumeelewana. Mmoja akanambia, sasa shekhe, hapa tunalalaje? Tunalala hapa, usingizi unakuja unakuja. Mmoja katika afisa wa serikali Ikulu, niko naye. Basi baadaye namkuta yeye ndo anakoroma, mimi bado sijalala. Na yeye alikuwa ana wasiwasi, mtu unalalaje hapo, unalalaje? Kaamka alfajiri, vipi mzee? Ah, shekhe, wallahi tumepata usingizi hapa, sijapata kuona usingizi mtamu mzuri. Sasa pale Muzdalifa tumefika, mvua inanyesha. Msudani na mkewe katoka kwenye hema, kawaambia ule Mwarabu na watoto wake wawili na mkewe, ingieni humo. Wakaingia leo bwana. Baada ya kuingia asubuhi kumekucha, yule Mwarabu katoka, anamshukuru yule bwana kwa anasubiri hema lake, alikunje kunje mwenyewe aliyeke mgongoni aondoke nalo, amwambia nikulipe shilingi ngapi? Msudani kaja juu, nini maswala ya kulipana? Mimi nilikupisha pale uninipe pesa? Hapana, sina shida ya pesa yako, mimi nilifanya lile kwa ajili ya Allah. Yule Mwarabu alianza kutoa machozi. Mtu ametoka kwenye hema lake na mkewe, wakasimama na bwana mvua, akampisha mtu na mkewe na watoto wadogo. Hii ni maana pale pale imeonyesha namna gani ule Msudani na mkewe nafsi tayari zimeshafinywangwa, zinafanya kazi sasa, zinamwogopa Allah, zinakuwa na huruma, zinakuwa kitu kimoja. Sijui tumeelewana ndugu zangu mahujaji? Tukiwa kule tuwe kitu kimoja, tusiwe na ubaguzi. Hija inatulea tuwe kama umma mmoja. Tunakwenda tukiwa ndani ya ndege kitu kimoja, wala msijali taasisi fulani la. Yaani mule ni Watanzania watupu. Aliyetoka Zanzibar, aliyetoka Tanzania bara, aliyetoka mikoani, ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mkiwa kwenye ndege isiyo na ile inakuwaje? Kwa sababu nikupeni mfano. Pale pale Muzdalifa mwaka jana tulikuwa na mahujaji, tumetoka Arafa, tumeshuka vizuri pale, tumeingia kwenye geti, tunakwenda sehemu ya kupumzika. Hujaji mmoja sijui ilikuwaje kuwaje, akaingia chooni, akatoka, akapotea. Alivyopotea tunaulizana, jamani, mzee fulani namjua, anaitwa mzee Msekwa, mzee wangu wa Kondoa kule, na mimi nilikabidhiwa na mkewe. Sawa, mke wake ni katika maafisa wa Ikulu. Sasa akambia, bwana Sheikh Juma, nakupa mume wangu huyu, kidogo sio haiko sawa na sukari sukari, lakini mzima kidogo. Na sasa nimekabidhiwa, simuoni. Wallahi tulimtafuta pale mpaka tukachoka. Baadaye sasa anakuja mtu mmoja akamshika mkono, akaja naye, Sheikh Juma, haji wako, sababu kule tukiwa Muzdalifa tunaika bendera za Tanzania zile bendera zile, mtu hata ukipotea unajua nikifika pale nimefika. Sasa maswala ya kujua wenzangu nilikuja nao taasisi yao kiwapi ni jingine, lakini tayari uko katika usalama wa kujua kwamba sasa tayari nimefanya nini, nimeona Watanzania wenzangu. Yule bwana akaletwa, alivyoletwa tukaonana naye bwana, walikuwa Bwana, nilipokuwa nimepotea nikaona sina ujanja, nilipoona bendera ya Tanzania nikaenda pale pale. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka asubuhi ndio nimeletwa hapa. Sasa ingelikuwa tunasema angeenda akasema sio wenzangu, akaondoka, si ndo angepotea zaidi. Lakini yeye alipofika pale kaona bendera ya Tanzania akasema hapa hapa mimi siondoki. Vipi, nimepotea? Taasisi yako ipi? Akaitaja I Travel. Basi asubuhi ikifika tutaonana. Sasa hivi usiku pumzika hapa, sisi ni Watanzania wenzako. Kalala pale. Hawakumfukuza na wala yeye hakujibagua. Sasa hija inatulea katika nini? Umoja.
Hii ni Mtoro TV.